Mideko, kusema ukweli, toka umeingia kwenye maisha yangu nimekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Kusema ukweli, mimi na enjoy kuwa kwenye haya mahusiano, na kadri siku zinavyozidi kwenda nimekuwa nikijisikia raha, amani. I wish tungejuana mapema. Nakupenda sana, nakupenda sana. Na unaweza ukaniambia siri ya urembo wako?
Tanda, mi sina maneno mengi, itoshe kusema kuwa nakupenda sana.
Okay. I like that.
Pia mimi namshukuru Mungu kunikutanisha na wewe, maana umekuwa ni bora sana kwenye maisha yangu.
Una uhakika na unachokinena? Nani huyo?
Dada anapenda sana kunisumbua na ndo amenipigia.
Tanda, mambo gani ya kuanza kufuatiliana kwenye simu? Toka lini?
Unajaa sio? Unapanda sio? Unapanda sio? Unajua ninavyojisikia. Kwa nini una hide? Kwa nini unaficha hivi vitu? Kwa nini? Hata mambo yako miesho, hata mambo ya nani hivyo. Hivyo unanichukuliaje? Unanichukulia unaona mimi mtoto sio? Hebu amka, usiniletee mambo yako ya mieyusho, amka. Amka. Ndio. Ndio. Mbwela, uko wapi? No, tafadhali nakuomba, naomba uje nyumbani sasa hivi, nakuomba, siko sawa. Njoo sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi kaka. Utakuja kujua huku huku. Okay, poa.
Na vipi? Mbona umenitisha sana? Kuna nini?
Nimeua. Nimeua.
Umemuona nani?
Unaona?
Oh, Mideko. Mideko. Mideko.
Bro, tafadhali naomba unisaidie. Siko sawa. Sijampigia mtu mwingine yoyote. Wewe ndio unahitaji uweze kunisaidia hii kesi. Mimi kiukweli sielewi bro.
Sasa mwanangu wewe ilikuwaje?
Nisikize, mimi na yeye tulikuwa tuko hapa tumetulia tu. Lakini kilichokuja kutokea, kuna simu iliingia hapa kwenye simu yake, simu iliita. Sasa akawa na wasiwasi na mimi nikawa nahofia, wivu kaniingia, ikabidi nitake kujua kuna nini. Yeye akawa anakataa. Kwa kilichotokea mimi ibidi nimpige. Maana unaona matokeo yake yuko hapa amelala. Tafadhali nahitaji msaada wako bro.
Mwanamke akikukera lazima umpige vibao bwana. Unaona sasa hii shida ujue.
Bro, kwa nini uko hapa kunisaidia au unanipa stress?
Ah, shida tatizo, unampigaje mtoto wa kike mwanangu?
Mimi na
Unampigaje mtoto wa kike? Ah, sasa mimi nakusaidiaje?
Mideko. Mideko.
Sasa sikia. Mimi nataka nikusaidie. Sawa?
Sawa.
Nataka nione kama amekufa au vipi. Ila nataka nikae peke yangu.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo wewe nisubiri nje kwanza.
Haina neno.
Mideko. Mideko.
Mideko. Mideko.
Haya yote yamesababishwa na wewe. Meseji ulizozituma, hata simu uliyoipiga pia. Tanda alitamani kumjua nani anayenipigia simu. Nilikata simu, ndipo alipoweza kuchukua jukumu la kunipiga kibao na nikajidondosha. Sasa mimi naomba tumkomeshe, tumchezee game hadi akili imwingie. Nilijua tu hatakuwa na mtu mwingine wa kumpigia simu tofauti na wewe, maana wewe ndo rafiki yake kipenzi.
Nimeipenda hiyo. Sasa nisubiri hapa hapa nakuja. Sasa mwenzangu. Oya mwanangu.
Ha?
Hili jambo limezidi kuwa gumu tena gumu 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 haswa.
Sasa tunafanyaje bro?
Tufanyeje? Demu ndo kafa kweli ujue.
Sasa bro tunafanyaje? Mimi nakutegemea wewe na kiukweli mimi sina mtu mwingine ambaye namtegemea. Tafadhali naomba unisaidie kwenye hili, tufanyeje?
Sasa hapo ndugu yangu hapo unakosea. Ukiniambia tunafanyeje na mimi hapo ndo unakosea kabisa, kwa sababu hapo kama vile unanishirikisha na mimi eti nimeua. Mimi sijaua, wewe ndo umeua ujue. Kwa sasa hapa cha kufanya hapa mimi mwenyewe akili yangu yani imechoka kabisa, hata sijui tufanyeje.
MBELA, najua kwamba wewe hujaua, aliyeua ni mimi. Lakini sikufiche, kichwa changu kimestack. Hata sielewi hapa nifanye nini. Sielewi kabisa bro, nisaidie.
Mimi mwenyewe hapa nilipo, yani akili yangu imeshastaki kabisa, sielewi tunafanya nini. Ila hapa wazo moja tu ambalo limebakia. Cha msingi yule tutafute maji tumwagie. Na humu ndani mwako sasa maji hamna, tunafanyaje sasa?
Hivyo eh? Sasa hapa mimi naweza nikaenda kuchota tu hapo, sio mbali. Yes.
Nenda sasa kachote maji basi chako.
Okay, bye.
Nimeipenda hiyo. Oya, yani mchezo wa akili kubwa sana. Oya, mchezo wa akili nyingi. Afu mwanamke una akili wewe. Sasa leo hii hichi chumba mmiliki ni mimi. Mimi ndo mwenye nyumba sasa, sawa? Mjinga ndo aliwahi. Hapa ni ndonga kwenda mbele. Samaki wake, mafuta yake.
Hii yote ni kwa sababu nakupenda. Hii game natamani lienda hadi wiki. Tumwadabishe. Da, vipi ameenda wapi?
Nimemtuma aende akachukue maji. Yaani leo huyu tutamhangaisha atakoma. Wakati huo tunakula vitu vyetu. Nakula vitu vyetu, tunapumzika. Akija nenda nje, kwa sababu nimemwambia marufuku kuingia humo ndani.
MBELA.
Nani?
Nenda kamsikilize.
Sema naye ashakuwa msumbufu sasa. Mimi hata sijapiga ndonga.
Nenda bwana. Nenda kamsikilize.
Na yeye anakuwa msumbufu mtu tena upate hata bwana. Vipi?
Maji haya hapa.
Maji tayari?
Yes.
Sasa maji tayari. Sasa sikiliza. Wewe sasa hivi hauruhusiwi kuingia humu ndani. Yaani ni marufuku. Cha msingi hapa maji yaache hapa hapa, wewe nenda nje nisubiri. Yaani usiingie ndani mpaka mimi nikwambie. Wewe nenda nje kanisubiri.
Marufuku. Marufuku. Sasa mimi nitegemea nimeleta haya maji ili tuende tukamwagia, lakini pia nitaka kujua anaendeleaje.
Yaani anaendeleaje wakati ameshakufa? Au unataka nikuachie msala wako?
Hapana.
Sasa basi nenda mpaka nikuite.
Asante. Asante.